ضيعت عمرك يا مغرور في غفلي، قم للتلاقي فأنت اليوم في مهلي.
نحن الآن
Sisi sasa hivi kama mnavyofahamu,
كما تعلمون حتى من أبناء المسلمين من يؤذي الرسول صلى الله عليه وسلم.
mpaka katika watoto wa Waislamu wapo wanaomuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam.
كيف؟
Ni vipi
هذه المقالات السيئة التي تنشر في الصحف
hizi makala mbaya ambazo zinaenezwa kwenye kurasa
تطالب بخلع الحجاب،
zinataka kuvuliwa hijabu,
تأمر النساء بخلع الحجاب الذي أمر الله به وأمر به رسوله صلى الله عليه وسلم.
zinawaamrisha wanawake kuvua hijabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
أليس هذا أذية للرسول صلى الله عليه وسلم؟
Hivi huku si kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam?
الرسول صلى الله عليه وسلم أمر بإكرام اللحى وإعفاء اللحى،
Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kuzikirimu ndevu na kuzifuga ndevu
وأمر بجز الشوارب
na kupunguza masharubu.
الذي يعاكس ويحلق لحيته ويوفر شاربه، أليس عاصيا للرسول صلى الله عليه وسلم؟
Hivi anayefanya kinyume akanyoa ndevu zake na kuacha masharubu si mwenye kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam?
ومن عصاه فقد آذاه عليه الصلاة والسلام.
Na mwenye kumuasi kwa hakika amemuudhi alaihi salatu wassalam.
يأمرون النساء بالاختلاط بالرجال،
Wanawaamrisha wanawake kuchanganyika na wanaume,
يأمرون النساء بنزع الحياء،
wanawaamrisha wanawake kuondoa haya.
أليس هذا من أذية الرسول صلى الله عليه وسلم
Hivi haikuwa hii ni kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam
ومخالفة الرسول عليه الصلاة والسلام؟
na kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam?
فإذا أردنا أن ننصر الرسول صلى الله عليه وسلم
Basi tukitaka kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam,
فلننصره في أنفسنا أولا،
tumnusuru kwenye nafsi zetu kwanza, yani tumtukuze na tuitukuze sunna yake
بأن نعظمه ونعظم سنته ونعظم مقامه صلى الله عليه وسلم
na tuitukuze nafasi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam,
ونحترمه غاية الاحترام،
na tumheshimu upeo wa heshima,
وأن لا نتطاول على ما جاء به صلى الله عليه وسلم،
na wala tusivuke yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam,
ونأمر بمخالفته ونقول هذا لا يوافق لهذا العصر،
na tukaamrisha kinyume chake na tukasema hili haliendani na zama hizi,
لا يوافق للحضارة المعاصرة.
haliendani na muda tulionao.
أليس هذا من أعظم الأذى لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Hivi halikuwa hili ni jambo kubwa la kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam? Naam, na huyo alikuwa ni Sheikh Saleh Fauzan Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala. Imefasiriwa katika lugha Kiswahili na al-akh Abu Mujtaba Ahmad Mwenyewiwa hafidhahu Allah Ta'ala, na kuwasilishwa kwenu na mimi ndugu yenu Bibtisam Isa ibn Awadh ibn Isa Tanzani Al-Ifriqi. Tunamwomba Allah amlipe khairi kila aliyesikiliza na kuisambaza. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.
Endelea kufuatilia Manhaj Online TV.
Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia.
أيها الناس أبشروا، كل هم سينجلي، كل هم سينجلي.